Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa usalli wa usallim ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Ni kikao chengine tumekutana tena kwa ajili ya kupeana nasaha, kwa ajili ya kukumbushana yaliyo na faida, yaliyo na umuhimu katika maisha yetu sisi kama binadamu. Ikiwa vikao vyetu vyote tunamzungumzia mwanadamu, ajielewe mwanadamu yeye ni nani ndani ya ulimwengu huu anaoishi. Kama tulivyosema katika kikao kilichotangulia, kikao kilichopita, kujielewa mwanadamu ni jambo zuri na itakuwa ni jambo linalotatiza wakati ikiwa mwanadamu hajaelewa yeye anasumbuliwa na nini ama hajaelewa jambo fulani. Kwa hiyo tunamzungumza mwanadamu ajielewe yeye ni nani ndani ya ulimwengu huu. Tulikomea kuzungumza hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Adamu akae peponi alafu amtoe aje aishi katika ardhi hii. Tukieleza zile aqwali ulama kwa jitihada zao walizokwenda kuzifanya na wakaeleza. Ahibati fillah, leo tunataka tutaje utukufu alionao mwanadamu na utukufu huu ulitokamana na nini? Mwanadamu ni kiumbe bora, ni kiumbe kitukufu ndani ya ulimwengu, na ndiyo sababu tunamzungumza. Hatuzungumzii wanyama, hatuzungumzii miti, hatuzungumzii wadudu, bali twamzungumza mwanadamu kwa sababu yeye ndiye khalifatu fil ardhi, ndiye mtawala, ndiye msimamizi ndani ya ardhi hii, juu ya ardhi hii. Ndio sababu twamzungumza mwanadamu, yeye ndiye msimamizi wa ulimwengu. Mwenyezi Mungu akamfanya bora kama Qur'ani inavyosema. Ukisoma Suratu Nahli aya ya 70, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, walaqad karramna bani adam, na hakika tuliwatukuza sisi binadamu, na hakika tuliwakirimu sisi binadamu. Wahamalnahum, na tukenda kuwabeba, tukawatengenezea vipando ambavyo vinawabeba fil barri wal bahr, wakiwa baharini, wakiwa nchi kavu, tukawafanyia vipando wanavyovitumia, wanavyovipanda kwa safari zao wakiwa baharini na vile vile kwa safari zao wakiwa katika nchi kavu. Hii ni neema na ikramu ya Allah kumpatia mwanadamu huyu kwa heshima yake alionayo na utukufu alionao. Warazaqnahum min at-tayyibati, na isitoshe basi na tukawaruzuku binadamu kutokamana na vyakula vilivyo vizuri. Wafadhalnahum, na tukawafanya bora ala kathirin mimman khalaqna tafdila, tukawafanya bora juu ya wengi katika tuliowaumba, tukafanya mwanadamu ndiye mbora kabisa, ndiye mbora zaidi kuliko viumbe vyote ambavyo tulikwenda kuviumba ndani ulimwengu huu. Neno tunaona ubora wa mwanadamu na utukufu wa mwanadamu katika ulimwengu huu. Ndugu yangu Muislamu, kaa muangalie mwanadamu namna alivyo, muangalie mwanadamu namna anavyotawala ulimwengu, muangalie. Ukikaa kwa makini ukachunguza ukaangalia mwanadamu namna alivyotatawar, alivyopiga hatua kabisa katika ulimwengu huu, Utajua kweli mwanadamu ni kiumbe gani ndani ya ulimwengu huu. Na Mwenyezi Mungu ndipo pale alipoambia malaika kwamba mimi najua msilolijua, wakati anamuumba nabii, alipotaka kumuumba Nabii Adam alayhi salam, malaika wakasema yale walioyasema. Mwenyezi Mungu mwisho aliwaambia nini? Inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua msioyajua nyinyi. Nitaweka kiumbe ambacho kitakwenda kusimamia ulimwengu huu. Na kweli tunaona namna gani mwanadamu anavyosimamia ulimwengu kuliko viumbe vingine, kuliko viumbe vingine. Sasa heshima hii na fadhila hii ya mwanadamu na utukufu huu wa mwanadamu aliupata mwanadamu kutokamana na nini? Kwa nini? Bima sharafahu Allahu al-insana wa faddalahu ala sairi al-makhluqati. Kwa nini Mwenyezi Mungu alimfanya bora na kumtukuza mwanadamu kuliko viumbe vyovyote katika dunia hii? Wanapotuambia wanazuoni, kutokamana na heshima na utukufu aliopewa mwanadamu ndani ya ulimwengu huu ni kumpatia yeye akili. Faddalahu bil aqli wa sharafahu bil aqli wa ja'alahu afdala makhluqati, alimfanya bora na kumtukuza huyu mwanadamu juu ya viumbe vyote kwa kile chombo muhimu alichompa mwanadamu, nayo ni akili. Akili, mwanadamu ana akili. Akili ni chombo muhimu sana katika kiwiliwili cha mwanadamu, chombo muhimu sana. Na Qur'an inawazungumzia wenye akili. Al-Qur'anu yukhatibu al-uqala, inawazungumzia wenye akili, na ndio ambao wanakalifishwa na sheria kufanya, kwa sababu wanazo akili, sababu wanazo akili. Ama ambaye hana akili, huyo sheria haimuandami, sheria haimfuatilii, kwa sababu la aqla lahu, hana akili, hana akili. Ambaye anakalifishwa ni yule almukallaf alaqil, balighu alaqil, mwenye akili. Akili ni nini? Ma huwa alaqlu, akili ni nini? Tunataka tuieleze akili ni nini kilugha. Wanatupatia mafuhumu la aqli wanazuoni kuelewa akili ni nini. Wanatuambia akili kilugha, huwa alhabsu wattaqyid, ni kufunga ama ni kuzuia, ni kuzuia, kuzuia na kufunga. Hii ni maana ya akili katika kilugha. Fala aqlu, kwa hiyo akili huwa habsu, ni kuzuia, au wad'u, ama kuweka kitu mahali ambapo ndipo. Kuzuia ama kuweka kitu, kuliweka jambo mahali ambapo ndipo panapofaa. Wa minhu iqalu al-ba'ir alladhi yamna'uhu min al-infilati, na kutokamana na neno hili ndiyo ikaitwa ile kamba anaozuiliwa nayo ngamia ama ng'ombe ama mnyama yoyote, ile kamba anaofungwa shingoni ama akafungwa mguuni, Waarabu wanaita iqalun. Iqalun hii imetokamana neno aqlun. Kwa hiyo ikaitwa iqali kwa nini? Liannahu yamna'uhu min al-infilati, kwa sababu inamzuia yule mnyama asiponyoke, asitoroke, asikimbie. Anafungwa yule mnyama, anakuwa anazunguka pale pale, kila akitaka kuponyoka na kutoroka, ile kamba inamzuia, imemfunga. Na Waarabu wameita hii akili ambayo iko katika kiwiliwili cha mwanadamu, wasamma al-arabu ma fil insani aqlan li'annahu yamna'uhu min ashya. Imeitwa ama Waarabu wameita hii akili kwa sababu Inamzuia kutokamana na vitu, inamzuia kutokamana na vitu, yamnauhu min ashiyai, inamzuia kutokamana na vitu fulani. Kuna baadhi ya vitu hii akili inazuilika ama inamzuia huyu mwanadamu kwamba asiende kule, asifanye vile. Baada ya kuangalia ile akili ikaona pale sipo, pale hapafai, hii akili inamzuia huyu mwanadamu kwamba usiende pale, usifanye vile, inamzuia. Walaulahu, na lau siyo akili, lansaqa ilaiha alinsani, mwanadamu ingempeleka huyu mwanadamu kwenye jambo lile na kwenye vitu vile. Lau si akili, huyu mwanadamu angekuwa anaingia mahali popote pale, angejidimia na kuingia mahali popote, lau kama si nini, si akili, kwa sababu akili inamzuia. Tumesema akili kilugha ni kuzuia, ni kufunga. Ndio sababu ile kamba inayofungwa mnyama inaitwa iqalun, kwa sababu inamzuia yule mnyama asiweze kuponyoka na kutoroka. Kwa hiyo akili inamzuia mwanadamu asiingie mahali ambapo sipo, mahali ambapo hapafai, inamzuia huyu mwanadamu. Lau kama si akili, lau kama si akili, huyu mwanadamu angeingia mahali popote panapofaa na pasipofaa. Qala fi tahdhibi lugha, umesema hawa watu wa lugha, summiya aqlu linsani alladhi faraqa bihi alhayawan aqlan, imeitwa akili ya mwanadamu ambayo inatofautisha baina ya mwanadamu na mnyama, ikaitwa aqlan. Akili ya mwanadamu inamtofautisha yeye na mnyama ikaitwa aqlan, liannahu yaqiluhu, kwa sababu inamzuia. Annahu yaqilu bimaana yamnauhu, kwa sababu inamzuia huyu mwanadamu min atawarruti fil halaka, kuingia katika maangamivu, kuingia katika maangamivu. Hii akili ikaitwa akili katika kiwiliwili cha mwanadamu, ikaitwa akili kwa sababu gani? Inamzuia huyu mwanadamu, inamfunga huyu mwanadamu asiingie katika maangamivu, asiangamie, asidhurike. Akili inamzuia, inamkanya. Walihadha fa innahu yamna'u an-nafs min fi'li ma tahawahu, na kwa sababu hii hakika akili inamkataza ama inakataza nafsi kufanya kila jambo ambalo la tamani hii nafsi. Nafsi kawaida inatamani mengi sana, na mengi yanayotamaniwa na nafsi si mazuri. Inna nafsa la ammaratun bisu, hakika nafsi ni yenye kuamrisha mambo mabaya. Kwa hiyo nafsi inatamani mambo mengi sana, yatamani hili, yatamani lile, yatamani mambo mengi sana. Sasa hii nafsi inazuiliwa na akili, inakanywa na akili. Wayamalu ghaira sawai sabil, na angefanya mwanadamu mambo ambayo si mazuri, akafanya njia ambayo si nzuri. Lau kama si akili inayomkataza huyu mwanadamu, angeingia katika maangamivu na akafanya ambayo siyo mazuri, akafuata njia ambayo si nzuri, ikamwangamiza katika maisha yake. Mwanadamu akapewa akili, akapewa akili, anaitumia mwanadamu akili katika kutengeneza maisha yake na katika kulea maisha yake, kujilea yeye mwenyewe, tofauti na mnyama. Akili ya mnyama si akili aliyonayo mwanadamu. Mnyama akili anayo ya kujua hiki ni chakula, hiki si chakula, anajua. Lakini akili aliyonayo mwanadamu ni tofauti na akili aliyonayo mnyama, sababu akili ya mwanadamu inampelekea kutambua, kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, kutambua yatakayomnufaisha katika maisha yake na yatakayomdhuru.
Vile vile wameeleza katika Mu'jamu Alwasit, wanaeleza akili ni nini. Ma yakunu bihi tafkir, akili ndicho kile chombo ambacho hupatikaniwa kwa chombo hicho nini? Fikra. Fikra, kufikiria. Akili ndio inaleta fikra ya kufikiria, ya kujua jambo hili mbona liko hivi, jambo hili kwa nini ni hivi. Anafikiria mwanadamu, na ndivyo atakikana mwanadamu atumie akili yake kufikiria, atumie akili yake. Angalia wanadamu ambao wanatumia akili zao wamefika wapi? Wamefika mbali kwa akili aliyopewa nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu amefikia anatengeneza chombo kinakwenda masafa marefu sana, kinakwenda kumaliza watu. Ni akili hali ya juu sana. Anapima pale alipo na mpaka kule anakokusudia kwenda ni kilomita ngapi, anakituma. Angalia akili ya mwanadamu wengine wanavyotumia. Mwanadamu amefikia akili, anaishi na wanyama. Mwanadamu hutumia akili akaishi na simba. Simba mnyama wa kutisha anayeogopewa dunia nzima. Simba, mimi ni simba. Lakini mwanadamu kwa akili aliyonayo ameleta fikra namna gani atakwenda kumkamata simba, na kweli anakamatwa simba. Simba anakamatwa kweli, urongo? Anakamatwa simba. Mwanadamu anaikamata nyoka, anakwenda kuishi nayo. Mwanadamu ametumia akili ya kwenda kulikamata jini. Jini kiumbe cha kutisha, lakini mwanadamu kwa akili aliyopewa nayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anakwenda kuishi na majini, anaishi na majini. Akili, tuna vyombo vingi sana ambavyo tunavitumia katika ulimwengu tu wa leo, mambo mengi sana. Akili ya mwanadamu ndio imepelekea kupatikana vitu vingi, simu, ma TV na vinginevyo, makompyuta. Ni akili ya mwanadamu ilikaa ikafikiria, imekaa ikafikiria, ikaweza kuvumbua vitu kama hivi. Kwa hiyo mwanadamu amepewa akili, chombo muhimu sana, chombo muhimu sana. Mwanadamu, chunga akili yako, tumia akili yako vizuri, tumia akili yako vizuri. Akili ni ile ambayo inamfanya mwanadamu anaweza kufikiria. Wal istidlalu, na kutaka muongozo kwa hiyo akili. Sikiliza vizuri sana maneno haya. Akili ndicho chombo ambacho mwanadamu anakitumia katika muongozo, anataka kuongozwa na ile akili yake. Mbona pale pako vile, hili jambo mbona ni hivi? Anatumia akili apate muongozo wa jambo hilo, aweze kulijua jambo hili ni zuri ama ni baya. Anafanya utafiti, anafanya utafiti kuelewa jambo hili hatima yake ni nini, sio kujiingiza ingiza tu. Wewe umepewa akili, baada ya kuitumia akili unajiingiza tu mahali pabaya. Ndio tunaona wengi katika binadamu namna ambavyo hawatumii akili zao, wameangamia na kufanya mambo ya ajabu ajabu, mambo makubwa, mpaka ule ubinadamu wake ukaenda kukosekana, kutoka ule ubinadamu wake, kwa sababu hajatumia akili yake vizuri. Wal istidlal, anachukua dalili ama anachukua mwongozo kutumia akili yake iweze kumuongoza katika njia ya sawa sawa. Wa tarkibi tasawurat, na anakwenda kupandilia ile mitazamo yake, anapangilia ama kupandilia yale anayoyaona katika mitazamo, anafuata kuyatenda hayo baada ya kufikiria. Wabihi yatamayazu alhasanu min alqabih, na kwa akili ndiyo mwanadamu anapambanua zuri kutokamana na baya. Akili yake inampambanulia na kumfahamisha kwamba hili ni zuri lifanye, na hili ni baya liwache. Wal khairi min ashar, na inampambanulia vile vile kumbainishia khairi kutokamana na shar, kwamba hii ndiyo khairi, akili iweze kufanya.
Hii ni shari, epukana nayo. Wal haqq min albatil, na kumpelekea vile kumpambanulia haki, ukweli kutokamana na ambayo sio ukweli, akili ya mwanadamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuumba mwanadamu alimpatia chombo kikubwa sana, chombo muhimu sana, nayo ni akili, nayo ni akili. Mwangalie mwenda wazimu ambaye hana akili, ndiyo sheria haimkalifishi kwa sababu ni baligh, lakini ghairu akili, hana akili, hana akili. Mwangalie mtoto mdogo, akili anayo, lakini sio akili ambayo inampelekea kufikiria na kutambua. Anaweza kufanya jambo ambalo si jambo la kisawasawa, si jambo la kufanya kwa mtu mwenye akili, mwenda wazimu, vile vile mtoto mdogo. Mwenyezi Mungu alimtukuza mwanadamu kwa kumpatia akili. Ndugu yangu Muislamu, itumie akili yako kwa kufikiria na kuelimika ndani ya maisha yako. Ujielewe wewe ni nani na umepewa kitu muhimu ndani ya maisha yako ambayo ni akili. Itumie akili yako vizuri uweze kuelimika na kufaidika katika ulimwengu huu, kufaidika wewe mwenyewe vile vile kufaidisha jamii nzima katika ulimwengu huu. Insha Allah tutakoma hapa kwa leo. Tumwombe Allah atujalie taufiki nyingine ya kuweza kuwa na kikao chengine tuweze kuzungumza hii akili bado katika kisheria. Tumeizungumza maana ya akili kilugha, tutakuja kuizungumza akili ni nini katika istilah kisheria, akili ni nini. Insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie taufiki ya kukutana tena kwa mara nyingine. Mwenyezi Mungu atubarikie kwa haya tunayoyasema na tunayoyazungumza, ayaweke katika nafsi zetu, ndani ya nyoyo zetu, na atuzindue kwa nasaha hizi ambazo tunapeana. Mwenyezi Mungu atutoe katika hali ambayo si nzuri na tuingize katika hali ambayo inastahiki kama sisi kuwa binadamu katika ulimwengu huu. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.